Nakwambia nimemiss. Imagine amekaa India for 6 months.
Huyu ndo mtoto wako?
Eh, unamwonaje? Tunafanana ama? Angie, unakumeshtuka. Is everything okay?
Everything is okay. I just can't believe that this is your son.
This is my son. Utamwona vizuri kesho akikuja.
Okay, ni sawa.
Alafu nitamwekea party ya kumkaribisha. If hautakuwa busy unaweza kuja.
Kesho siko busy, lazima nitakuja.
Sawa sawa, basi wacha pia nikaambie mama Ian, si sawa?
Okay, sawa, tutaonana.
Wewe tutaonana.
Hello? Unaweza nitumia namba ya boss? Niko na information kuhusu ule kijana natafuta. Okay. Sawa sawa, asanti.
Mama Kalima. Vipi ile shamba langu ekari 200 lishalimwa ama bado? Ha? Ati bado? Mama Kalima, nimekuambia wale vijana ni wavivu. Nilikwambia wale vijana ni wavivu, wazembe sana, hawawezi kazi. Mama Kalima, nisikize vizuri sana. Nimepewa tenda na serikali ya kuwauzia madafu, kunazi na makoko. Kwa hiyo nitafutie vijana ambao ni wachapakazi, vijana ambao wanaweza kazi, Mama Kalima. Eh? Mimi Mama Kalima si eh? Ati nini? Mimi siwezi kubali kusumbuliwa na shamba na bado kusumbuliwa na gari langu. Eh? Come in. Sawa make, basi tutazungumza baadaye.
Habari yako?
Mzuri sana. Kindly have a seat.
Asanti. Mimi ndio ule msichana nimekupigia nikakwambia niko na information kuhusu huyo kijana mwenye unatafuta.
Uko na information gani hiyo?
Leo nimekuwa na mama yao kijana akaniambia alitravel akaenda India 6 months ago.
Alisafiri akaenda India kivipi na tulikuwa naye hapa last week?
Hivyo ndo mamake ameniambia ati alienda India for an educational tour, lakini atarudi kesho.
Mamake, hapa kuna jambo ambalo silielewi vizuri. Hapa kuna jambo ambalo silielewi kabisa. Hebu subiri kidogo. Kidogo tu. Kidogo tu, kidogo mamake. Mbona mambo yananichanganya hivi mamake? Kidogo tu mamake, kidogo tu. Kidogo tu mamake. Maana hao watu ni kama wanajaribu kunichanganya mimi. Mamake.
Aha.
Are you talking about this boy? Ama kuna kijana mwingine unazungumzia?
Ni huyu, juu hadi mamake alinionyesha picha na I'm pretty sure ni yeye.
Na kama ni yeye, mbona mamake aseme huyu kijana alitravel akaenda India 6 months ago, ati tulikuwa naye hapa last week?
Nakuja. Nafungua. We ni nani? We ni nani? Sinakuuliza. Ah! My son!
Mommy!
I've really missed you, my son.
Mommy, my sweet mommy.
How are you, my son?
I'm the one who have missed you much more, mommy. How are you doing, my mommy?
I'm good, my son.
You're doing good?
Yes.
I'm doing good too, mommy.
Yaani mpaka ushaanza kuongea na accent ya Kihindi.
What do you expect of me, mommy? I've been in India for more than 6 months, mommy. I've learned their tradition, I've learned their culture, I've learned to do things like an Indian and even to speak like an Indian. That's why you can hear my accent has really changed, mommy.
Wow, utanifunza kuongea lugha, si ndio?
I must teach you, mommy, so that when you go to the chama, you can ring here those women that you can speak like an Indian woman.
Thank you, my son.
You're welcome, mommy.
Alafu umekuja mapema sana na ulikuwa umeniambia utakuja 2:30.
Actually, I was to come at 2:30. Lakini ile ndege nilikuwa nimepanda haikuwa na watu wengi, ilikuwa tu na watu wa saba. Sasa imefika haraka airport juu hata hakukuwa na jam kwa hewa.
Okay, sawa sawa basi. Kaa chini nikutengeneze chai.
Absolutely, mommy. I'm telling you, you look beautiful than Papa, mommy.
Thank you. My son is
I love you, mommy.
Hey, my son is
My mommy is really growing beautiful. Mommy, I'm telling you, you have really changed for the last time, for the last 6 months I've been in India. You have changed, mommy. You have totally changed.
We, utakunywa chai na nini?
I'm going to take tea with Bush Bush Mati.
Bush Bush Mati, hiyo ni nini sasa?
Bush Bush Mati is the name of chapati. In India, they call chapati Bush Bush Mati.
Yaani Wahindi wanaitanga chapati Bush Bush Mati?
Yes, mommy, they call it Bush Bush Mati.
Okay, my son, relax. Wacha nene nikuletee Bush Bush Mati.
Bush Mati. Okay, mommy.
Okay.
And if you don't get Bush Bush Mati, you can buy for me Panthra Leon.
What's that?
Panthra Leo is the name of mandazi. In India, they call mandazi is Pandra Pandra.
Okay, my son, I love you so much.
Okay, I love you too, mommy. Take care. Don't take too much, mommy.
Okay.
I'm telling you, my mommy has really changed. Jonte, my brother. Jonte, my brother, come and greet me. Jonte, can you come and give me a hug, my brother, Jonte? Jonte. Jonte, my brother, you mean you cannot greet me and I'm from India? Jonte, why can't you greet me, John?
Uendelea kuongea hapa kama Muhindi na mama ashajua kuwa India.
Ashajua kiaje?
Ati?
Jonte wale school ambia mom si kwa India walai.
Mimi hakuna kitu nilimwambia.
Na unaniambia alijua kiaje? Wewe peke yako ndio ulikuwa si kwa India.
Jana nikitoka shule, before niingie hapa ndani ya nyumba, nilisikia mam akiongea na mama mwingine hapa hivi.
Angie, umetoa wapi posta?
Venye tuliachana nawe asubuhi, nilienda kwa ofisi kukutana na boss wangu. Kufika kwa ofisi ananionyesha hii posta. Nikiangalia vizuri naona huyu kijana anafanana na ule mtoto wako mwenye ulinionyesha asubuhi kwa simu. So nikaambia boss wangu anisaidie na hii posta nikuje nikuonyeshe uangalie kama ni mtoto wako.
Huyu ni mtoto wangu.
So ni yeye, si kufanana wanafanana.
Ni yeye. Na mbona amekuwa wanted?
Alibagaria boss wangu.
Alibagaria boss wako kiaje na KADUSKO kwa academic tour India?
Kusema ukweli, Mama Jonte, mi naona kama mtoto wako alikudanganya. Juu according to my boss, KADUSKO amekuwa akifanya kazi kwake kama shamba boy for the past 5 months.
5 months?
5 months. Na last week akaiba gari yake akatoroka nayo. Sasa ndo maana wamemweka wanted ndo arudishe hiyo gari.
I can't believe this. Hii ni nini sasa nilizaa, Mama Mwangi? Hii ni nini nilizaa?
Tulia Mama Jonte, kuna wazazi wamezaa watoto wasi kuliko huyu wako. Tulia.
Huyu wangu ni wasi. Wangu ni wasi. Afadhali hata ningezaa kitunguu inilishange kila siku nikikata.
Usiseme hivyo.
Aki Mama Mwangi, ile kunilisha mtoto amenililisha.
Tulia, usiseme hivyo. Tulia, tulia.
Imagine KADUSKO aliniambia ati university yao imeorganize academic tour ya kwenda India. Na ati kila mwanafunzi anafaa kulipa 300,000.
Na ukalipa?
Nilimtumia alipe.
Mi vile naona Mama Jonte, huyu mtoto wako alikuchezea akili.
Hey, KADUSKO. KADUSKO.
Tulia, tulia, tulia.
Jonte, if mom already anajua siku wa India, mbona behave ni kama hajui?
Anajifanya ndio aende akuitanie.
Anitanie? Anitanie kwa kina nani?
Ati kwa kina nani?
Ndani. Wewe. Kwa room. KADUSKO. Uliniambia ati shule yenu mlikuwa mnaenda tour India na ni uongo.
Mami, I don't know what you're talking about.
KADUSKO, nyamaza. Wacha kujifanya hapa venye unajua kuongea kama Muhindi ama nikugonge. Aya. Ekelea hapa 300,000 zenye nilikupatia uende ukalipia trip ya kwenda India.
Aki, mam, si nimetoka India, hata kama sijabeba mahindi, nilikuwa India aki.
KADUSKO.
Kijana, hatujakuja hapa kucheza na wewe. Pesa za mamako ziko wapi? Na gari uliibia huyu mtu iko wapi?
Afande wa macho nne, kusema ukweli, sijui mnaongelea nini aki.
Afande.
Unaongelea nini?
Afande, bebe huyu mkora Tena kuongelea police station.
Mbebe.
Toka nje.
Toka.
Mam, mam,
Toka wewe. Toka.
Toka nje.
Toka.
ndakwambia pali pesa zako ziko.
Toka nje.
Afande, afande.
Ndakwambia pali pesa ziko mam, wasinishike nakwambia.
Relax. Aya, ziko wapi pesa zangu?
Mam, pesa zako, pesa zako mam.
Ziko wapi?
Mam, hizo pesa nilinunua chipo.
Ati? KADUSKO 300,000 ati ulinunua chips. Wacha kunipima wewe. Wacha kunipima KADUSKO.
Mama kisikupimi kusema ukweli. After umenitumia hizo pesa nilienda kwa kefu nikapatana na Delilah. Warembo walikuja kanisa round. Nikapata nimesema kila mtu awekeo chips, awekeo chips. Kuenda shule nikapata kumbe sina school fees pia imeisha. Sasa nikashindwa nitaenda wapi na siwezi kuja nyumbani Jodi nimekwambia naenda India. Ndio sasa nikipiga raundi nikapata huwa ameweka posta anatafuta shamba boy. Ndio nilienda kwake akaniandika kazi, amekuwa kini host.
Iko wapi gari yangu? Iko wapi gari yangu wewe? Iko wapi gari yangu?
Hiyo gari iliibiwa na Mbugua.
Acha uongo, unasikia? Mbugua aliniambia wewe ndio uliiba gari yangu. Unasikia wewe?
Haki ni Mbugua ali.
Acha uongo wewe. Afande. Police station.
Afande haki na
Toka nje.
Amka.
afande,
Toka nje.
Amka wewe.
afande, mam, mam,
Toka nje.
Usini mam, usini
mam.
Shut up!
mam.
Anything that you say will be used against you in the court of law. Toka nje.
Mam,
Twende.
Toka nje.
mam, mam,
Twende wewe. Twende.
Toka nje.
Twende.
ndapigia Shah Rukh Khan.
Toka nje.
Toka.
Mam, Salman, mam, mam.
Toka nje.
Twende.
Boss, umesahau share yetu.
Kujieni.
Wewe